Bwana Yesu asifiwe, watoto na watumishi wa Mungu, na wasalimu wote katika jina lake Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi hii tena ya kukutana kupitia ukurasa huu. Ni muda tumekuwa katika majukumu mbalimbali ya kuendelea kumtumikia Mungu, na katika siku ya leo nina jambo ambalo ninasukumwa kushare na wewe kutoka kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 60 mstari ule wa pili. Biblia inasema, maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Bila shaka tumeona mambo ambayo yametokea ya mwezi kukamatana na hata kuwa mwekundu kiasi cha kupewa jina la kwamba umeitwa mwezi wa damu. Ni kweli mazingira yamepeleka kwake kuitwa mwezi wa damu, lakini mtu mmoja alinipigia simu akaniambia ni wakati wa sisi kuomba ili mwezi uachiwe. Nikamuuliza kuna nini? Akaniambia mwezi umetiwa giza na tayari umekuwa mwekundu kama damu. Nikamwambia rafiki, cha kuogopa sana ni giza katika maisha yako ambalo linaletwa na dhambi. Giza la maisha yako ndilo litakalo kuzuia usiuone ufalme wa Mungu. Na giza la dhambi limegubika maisha ya watu wengi. Wamejificha kwenye sheria na vivuli vya madhehebu yao na taasisi na sheria ambazo wamezikuta zimewekwa. Maana yake nikamwambia, juu ya giza hili ambalo unaliona si lolote si chochote. Aliyeumba mbingu na nchi anajua ni kwa wakati gani ataondosha jambo hili, na yeye anafahamu nini kinachoendelea, na anajua pia nini kinaendelea kwenye maisha yako. Watu wa Mungu, Biblia inasema, maana tazama, giza litaifunika dunia. Dhambi na uovu umeendelea kufunika maisha ya watu, na siku kwa siku dhambi imeendelea kutafuna maisha ya watu, na anasema na giza litazifunika kabila za watu. Mila, tamaduni na desturi mbalimbali zimetokea kuaminiwa kwenye maisha ya wanadamu kuliko watu kushika taratibu za kimungu ambazo yeye mwenyewe ameziweka kwenye maisha ya wanadamu kama sehemu ya msaada mkubwa sana ambao kwa huo mwanadamu atapata kumwona Mungu. Giza la dhambi limekamata maisha ya wengi, pamoja na taratibu mbalimbali watu walizonazo, lakini ili giza la dhambi ndilo ambalo mwanadamu anapaswa kuliogopa zaidi na kumkimbilia Mungu. Katika kitabu cha Sefania sura ya kwanza mstari wa pili, Biblia inasema nitavikomesha vita, nitavikomesha kabisa vitu vyote visionekane juu ya uso wa nchi, asema Bwana. Nitamkomesha mwanadamu na mnyama, nitakomesha ndege wa angani na samaki wa baharini, na hayo makwazo pamoja na wabaya. Nami nitamkatilia mbali mwanadamu asionekane juu ya uso wa nchi, asema Bwana. Unachopaswa kuogopa, mwana wa Mungu, ndugu yangu, rafiki mpendwa, ni kukomeshwa na Mungu mwenyewe. Kukomeshwa na Mungu mwenyewe. Biblia inaposema nitavikomesha kabisa vitu vyote visionekane juu ya uso wa nchi, asema Bwana, maana yake siku zinakuja utakomeshwa uhai wako, itakomeshwa uhai wangu. Umejiandaaje kukabiliana na huyu anayekomesha kila kitu? Anakomesha kila kitu. Amesema mpaka ndege wa angani na samaki wa baharini atawakomesha, atawanyamazisha, Hakutakuwa na namna ya kujitetea isipokuwa waliompa Yesu maisha yao, waliompa Yesu maisha yao. Anasema atavikomesha kabisa vitu vyote visionekane juu ya uso wa nchi, asema Bwana. Siku zinakuja, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Maisha yako yasiwe na giza. Unaweza ukaogopa giza lingine, lakini giza hilo halina mwafaka wa maisha yako. Ogopa giza la dhambi juu ya maisha yako na uzao wako. Ni maombi yangu kwa Mungu aliye hai ya kwamba Bwana akukumbuke, giza lisiwe sehemu ya maisha yako, na Mungu akubariki. Amen.